Klabu ya Azam FC imempa ofa ya mshahara wa dola 15,000, zaidi ya milioni 38 za Kitanzania kwa mwezi, na ada ya usajili ya milioni 300 mshambuliaji wa kimataifa wa DRC Congo na klabu ya Pyramids FC ya nchini Misri anajulikana kwa jina la Fiston Kalala Mayele ili asaini mkataba wa miaka 2 mwishoni mwa msimu huu. Mayele ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa Yanga naye ameandika barua kwa klabu ya Pyramids FC kuomba kuondoka na iwapo atakubaliwa atajiunga na Azam kuchukua nafasi ya mshambuliaji Prince Dube raia wa Zimbabwe aliyeondoka Azam baada ya kuandika barua ya kuvunja mkataba na klabu hiyo. Hayo ndiyo ambayo yametokea kwenye soka kwa hapa Tanzania ambapo klabu ya Azam imeweza kutangaza dau nono hilo kama hilo ambapo ni zaidi ya milioni 38 za Kitanzania kama endapo Fiston Kalala Mayele ataweza kujiunga na klabu hiyo. Lakini ikumbuke kwamba Fiston Kalala Mayele yeye alikuwa ni mshambuliaji wa Yanga ambapo aliweza kutoka Yanga akiwa na mafanikio makubwa sana kwa kuwa aliweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora, lakini alitoka huku akiwa anapendwa sana na mashabiki lakini na viongozi wa klabu hiyo, hivyo akapewa ofa ya kwenda klabu ya Pyramids ya nchini Misri, lakini baadaye akaonyesha kutokufurahia maisha ya kule nchini Misri, hivyo na kuwa na matamanio ya kurudi tena Tanzania kwa kuwa ndipo kulimpa jina la kuwa yeye ni mchezaji mzuri na aliyekubalika sana kwa hapa Tanzania. Lakini safari hii ni Azam FC imetuma ofa ili kufanya kama ni mbadala wa Prince Dube raia wa Zimbabwe ambaye aliomba kuvunja mkataba kwenye klabu hiyo ili aweze kuwa huru. Kwa maelezo ya Prince Dube, yeye inaonyesha kwamba anataka kwenda klabu ya Yanga ambayo ina maskani pale Jangwani. Kwa upande wake Mayele amekana tuhuma zote hizo kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kimetokea, kwa kuwa waandishi wa habari wa Tanzania wamezusha tu hilo. Hakuna barua yoyote aliyeandika kwenye klabu yake wala hajapewa ofa yoyote na klabu ya Azam kama ilivyoeleza na baadhi ya wachambuzi, huku akiwataka wachambuzi wengi kwa makini wanapochambua, kwa kuwa wanaweza kupotosha watu kwa kuwapa taarifa ambazo hawana uhakika na wala hazina ukweli wowote. Lakini kuna muda tetesi huwa zinakuwa ni kweli, kwa kuwa tunaelekea kwenye usajili wa dirisha kubwa na mwishoni mwa ligi zinaelekea elekea kuishia. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, huku Fiston Mayele akiwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba baada ya kuonekana wapo na CEO wa Simba kuna kipindi na kuwatupia maneno klabu ya Yanga kwamba klabu ya Yanga inamtupia majini ili asiweze kufanikiwa kucheza kwenye klabu yake ya Pyramids ya nchini Misri.